Tangu tumeanza mazoezi mpaka kufika leo hii asubuhi, hali ya vijana iko nzuri na pia mazoezi tumefanya vizuri, japo kuna wachezaji wawili walifika wamechelewa sana, Simon Msuva na Faridi, lakini tumefanya nao mazoezi jana jioni na leo asubuhi, na wenyewe wameonekana kwa kwenye hali nzuri. Kwa kifupi, timu iko vizuri kwa ajili ya mchezo wa kesho, na ni matumaini yetu kwamba maandalizi tuliyoyafanya yatatoa hali nzuri ya kucheza katika game yetu kesho. Kijana mdogo tumekuwa naye mazoezini jana jioni na leo asubuhi, ambaye yupo kwenye Spire ya Barcelona, amerudi likizo. Kwa hiyo nimemwalika, tumekuja kufanya naye mazoezi, lakini pia tuko naye kambini na nategemea naweza pia nikawa naye kwenye mechi. Kwa hiyo sura mpya uliyoiona jana jioni na leo asubuhi ni kijana mdogo ambaye amekuwa nje kwenye kambi ya Barcelona, amerudi likizo. Kama mchezaji na kijana mdogo, nimeona nitumie nafasi hii pia kumwalika kwenye timu kufanya naye mazoezi, lakini pia itakapobidi nikipata nafasi kumpa nafasi niweze kumtumia. Hali ya Samatta iko nzuri, iko nzuri. Alikuwa na maumivu kidogo ambayo madaktari wameendelea kumnesi, na asubuhi hii hakuweza kuja kwenye kikao hapa, alikuwa na program ya gym kidogo pale hotelini, lakini kesho atakuwepo uwanjani. Kwa ni mategemeo yangu kadri muda ulivyokwenda tutaendelea kuijenga timu mpaka kuja kufikia kwenye kiwango cha bora cha timu nzima. Kama Mungu atatuwezesha mpaka mwisho wa mwaka, tunategemea tutatumia kalenda ya FIFA mwezi wa 10 kucheza mechi mbili ambapo tutapima hiki ambacho tunaanza kukijenga, na pia mwezi wa 11 kama hali ya uchumi itakuwa nzuri, tunategemea kucheza pia mechi mbili. Kwa hiyo na uhakika kabla ya mechi za mwakani tutakuwa sasa tuna hali nzuri kuanzia nyuma, katikati na kwenye kumalizia. Lakini kiuhalisia mechi tulizocheza nyuma nyingi tulikuwa tunajaribu kujenga strength ya defense.
Kwanza ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Camp yetu imekuwa vizuri, tumefanya mazoezi kwa siku kadhaa, tumejiandaa vizuri kama mwalimu alivyosema. Timu yote iko vizuri. Sisi kama wachezaji kwa upande wetu tuko tayari kwa yote ambaye atachaguliwa na mwalimu kuweza kuwakilisha nchi yake kesho. Naamini atafanya hivyo kwa 100% na kuweza kuleta matokeo chanya dhidi ya wageni wetu. Mwanzo timu alikuwa anafanya kazi ya defense ya timu nzima, haikuwa inaangalia department moja au nyingine, na ilifanikiwa kwa asilimia kubwa kama alivyosema. Sisi kama team ni jukumu letu kudefend kama team na kushambulia kama team. Kwa hiyo hatari yoyote itazuiliwa kama team na lolote zuri tutalifanya kama team kuweza kushinda. Tumecheza nao ni miezi kama minne mitano nyuma imepita, na tutacheza nao tena, na nafikiri wana mwalimu mpya na nafikiri watakuja tena mbinu mpya, lakini naamini sisi tuko vizuri zaidi, tunaweza kupata matokeo mazuri pia.